Kuna mtu ana maswali pa? Dakika moja. Kuna mtu ana swali? Haya, madhali hakuna. Babu, dakika 5.
Jana nilikuwa nimeahidi kumuongelea leo Nabii Muhammad, mtume ambaye amesoma, amesomeshwa kuliko binadamu wote toka dunia imeanza na mpaka itakwisha. Na mtume huyu ni rehma kwa walimwengu wote.
Ndugu zangu Waislamu, leo tuna kumbukumbu. Jana tuliahidiana tuweze kuja sehemu hii, na niliwaalika Wakristo na Waislamu tuweze kufika katika viwanja hivi. Kwa hiyo pia na Wakristo wajione kama wako kwao na watulie, wawe na amani. Nami niwaseme karibuni, Mungu yuko mara hapa. Karibuni sana wapendwa, leo ni siku mpya, Jumapili tulivu. Leo ni siku ya kufungulia moto wa ajabu. Ndugu zangu, hakuna ugomvi baina ya Muislamu na Mkristo useme wataongea mpaka siku ya Kiyama. Hakuna. Kwa hiyo mkutano wetu ni wa amani tu. Kwa hiyo Kristo, Waislamu tuwe huru, na wala isionekane mihadhara ni katika sehemu watu hawataweza kuelewana, watapigana, watauana. Hakuna hicho kitu. Ndugu zangu, leo naomba kila mtu atulie. Nimeletewa wagonjwa mbalimbali hapa uwanjani siku ya leo.
Mimi naitwa Benjamin Felix.
Benjamin Felix, dini yako?
Yeah. Dini yangu mimi ni Mkristo.
Asante kabisa, dini yako ni Mkristo. Una swali unataka kutuuliza?
Yeah. Nina swali.
Haya, karibu sana.
Waislamu, assalamu alaikum.
Wa alaina salam.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Swali langu mimi kwa sababu ya muda umekwenda na najua umeisha, nitauliza moja tu leo. Kuna aya yoyote ndani ya Qur'ani ama hadithi yoyote katika hadithi za Mtume ambayo inafundisha kutumia mafuta kutoa majini ama kuponya urogi?
24.
A.
Subiri, moja moja.
B yake. Hadithi zinaripoti Mtume Muhammad amewahi kurogwa. Kwa nini hakutumia hayo mafuta?
Naomba kwanza arudie jina lake nilisikie vizuri nipate kumuita kulingana na jina lake. Umesema unaitwa nani?
Benjamin.
Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Dini yako Mkristo. Ha?
Ndio.
Asante, nashukuru sana. Lakini na mimi naomba nikuweke kiporo hapo. Tukimaliza hayo mazungumzo uniambie umeitoa wapi aya kwenye Biblia Ukristo ni dini mpaka ukajipachika. Vipi, mic imetikisika? Benjamin
9:41 Marko kwa lile swali lako, alafu endelea kujibu.
9:41 Marko inasema ikiwa mtu sio Mkristo, wa Kristo, wa mtu wa dini ya,